Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala katika Tuhfatul Mawdud bi Ahkam al-Mawlud rahimahullahu ta'ala asema fa idha i'tabarta al-fasada fi al-awlad ra'aita ammatahu min qibali al-aba. Lau utazingatia uharibifu huu, utovu wa adabu, maadili mabaya kwa vijana na watoto, basi tambua wingi wake chanzo ni wazazi. Wazazi hawajashikilia vizuri jambo la ulezi. Wazazi wamezembea katika kuwalea watoto wao, ndio huu uharibifu tunaoona. Bali katika sehemu nyingine Ibn Qayyim al-Jawziyya akasema faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Yule ambaye kwamba atazembea kumfunza mwanae mambo yenye kumfaa, mambo ya dini yake zaidi, akamwacha bila mafunzo, akamwacha patupu bila mafunzo, basi huyu mzazi wallahi amemkosea mwanae tena zaidi. Kisha akasema wa innama aktharu al-awlad jaa fasaduhum min qibali al-abah wa ihmalihim lahum wa tarki ta'limihim fara'id ad-din wa sunanahu faadha'uhum sighara falam yantafi'u bihim falam yantafi'u bi anfusihim ولم ينفعوا آباءهم كبارا. رحمه الله تعالى. Maneno ya haki kabisa. Asema yule ambaye kwamba atazembea katika masala ya kumlea mwanae na kumfunza maadili na kumfunza dini vizuri, basi huyu mzazi ndiye aliyemkosea mwanae zaidi. Kisha akasema si vinginevyo, wengi katika watoto uharibifu wao umetokamana na wazazi wao, ndiyo mchango mkubwa. Wazazi ndiyo mchango mkubwa katika kuwaharibu watoto kama hao, kwa sababu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno asema hadhani yeye kuwa kuna mzazi atamcha Allah kwa watoto wake na akashika njia ya kisheria katika kuwalea, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza watoto kama wale. Kwa hiyo wazazi bado hawajaamka, wamezembea katika ulezi. Matatizo yote haya katika mjtama sababu ni wazazi wamechangia. Aendelee rahimahullahu ta'ala kusema inma jaa min qibali al-abah, uharibifu huu kwa vijana leo umetokamana na wazazi wao, wa ihmalihim lahum, na uzembe waliofanya wazazi kwa watoto wao, bali watarki ta'limihim faraidh ad-dini wa sunanah, na kuacha kwa wazazi kuwafunza watoto wao faradhi za dini na sunna zake, wamewacha. Faadha'uhum sighara, wazazi hao wakawapoteza watoto hao hali ya kuwa ni wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim, watoto hawa hawakunufaika na nafsi zao. Walam yanfa'u abaahum kibara, wala hawakuwanufaisha wazee wao walipokuwa ni wakubwa. Famashara almuslimin, Allah Allah katika jambo la ulezi. Leo paka katika ma TV vijana walaumiwa, mara wamefanya kadha, kundi hili limefanya hivi, yote mchango ni wazazi wamezembea katika jambo la ulezi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.